Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na wewe ambaye umeendelea kufuatilia chaneli hii ya YouTube ya Prophet Baraka Munkunda. Nataka leo niongee na watu watano, 20, watu 100 hivi ambao wanaendelea kufuatilia chaneli hii ya Prophet Baraka Munkunda. Naongea na wewe ambaye umeendelea kufuatilia mafundisho yaliyopo ndani ya chaneli hii. Acha nitamke neno kwa ajili yako. Ninaamini kabisa ya kwamba neno hili halitakuacha hivi hivi, maana neno la Mungu halirudi bure. Acha niliachilie leo juu ya maisha yako ya kwamba ninatamka kufanikiwa na kuvuka na kupata mpenyo kwenye kile ambacho unahitaji kiweze kufanikiwa katika kila jambo la maisha yako ambalo unahitaji liweze kufanikiwa. Ninatamka neno hili lenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukafanikiwe, nenda ukaione neema ya Mungu, nenda ukaione mafanikio ya Bwana. Nami naachilia neno lenye nguvu, mfano wa Eliya alivyotamka ya kwamba mvua isinyeshe, haikunyesha, na alipotamka neno moto ukashuka na ulishuka. Nami natamka neno la kufunguliwa kwako, neno la kuvuka kwako, neno la kuona mpenyo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia uwezo na mamlaka ndani ya maisha yako kuanzia sasa. Wale wote wabaya ambao walisema kwamba hautafanikiwa, ninatengua maneno yao kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema ndani ya maisha yako, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye masomo yako. Pokea kwa jina la Yesu. Naongea na wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii. Nafungua maisha yako kuanzia sasa, nafungua biashara yako, nafungua kwa jina la Yesu. Mwanga ukapate kuangaza, njia za Bwana zikakae ndani yako, neno la Mungu likasimame ndani yako. Ninatangaza kufanikiwa kwako kwa jina la Yesu. Acha walimwengu wakakushangae jinsi ulivyofanikiwa na Mungu alivyokuinua katika jina la Yesu. Ninatangaza kuanzia sasa, wewe ambaye unaniangalia wakati huu, unakwenda kufanikiwa. Baraka yako iko karibu, baraka yako inakwenda kuonekana. Na Mungu ananiambia jambo moja ya kwamba maisha yako yanakwenda kuwa huru sasa kwa jina la Yesu. Kuna kitu ambacho Mungu anasema wakati huu ya kwamba muda si mrefu unakwenda kuwa mtu mwingine, unakwenda kuwa mtu mwingine, sawasawa na vile Sauli ambavyo Roho wa Mungu alipokaa juu yake alibadilishwa na kuwa mtu mwingine. Wacha na mimi nikuambie siku ya leo, Roho wa Mungu ananiambia wakati huu kwa ajili yako ya kwamba Mungu anakwenda kukufanya kuwa mtu mwingine, unakwenda kufanywa kuwa mtu mwingine, kazi yako inakwenda kufanywa kuwa nyingine, biashara yako kuwa nyingine, masomo yako kuwa mengine, unakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaachilia mwanga juu ya maisha yako, mafanikio juu ya maisha yako. Nenda kafanikiwe, na kuanzia sasa hakuna yeyote aliye mbaya na adui atakayezuia neno la Mungu kufanya kazi juu yako. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko chochote kile. Acha likapasue milima hiyo, acha likapasue bahari hiyo, acha likachane, likachane, likachane mabaya hayo, acha likabomoshe milima hiyo, ili Mungu ajitukuze kupitia wewe na ukazisimulie njia zake na matendo yake makuu. Mungu akubariki sana na jina la Bwana lizidi kuinuliwa. Amen.
Mungu kama wewe, nani anaweza? Ni wewe. Nani mkombozi? Ni wewe. Nani anaweza? Ni wewe. Mungu kama wewe. Mtetezi wangu ni wewe. Bwana wa mabwana ni wewe. Bwana wa majeshi ni wewe. Mungu kama wewe. Hakuna Mungu